Kwa shida ko obe nube ea tsiye ea. Tunashukuru Topac kwa kaao bamena kuja kuwatembelea mandugu marafiki na mandugu zetu. Nashukuru na sisi kutuita na kujumuika kuwa tuwe pamoja kwa wote ili tusikilize Topac inasema nini, ili tusikie ile shirika inasaidia nini au tunafanyaje kwa lengo moja au lengo lingine. Ndio maana hata sisi ndugu wa Wahadzabe tumefika humu, tunataka tuwasikilize hii kampuni inaitwa Topac, tuwasikilize wakubwa, tuwaone wanasemaje. Sisi ndugu wa Wahadzabe sio wafugaji. Si ndugu za Wahadzabe, sisi ni waindaji tu. Kwamba ufugaji ni ndugu zetu wa nani Mang'ati, Wamburu, wale ndio wafugaji, lakini sisi hatufugi. Sisi tuna nani na asali, tunalina asali. Kwa hiyo sasa kama hii kampuni ya Topac kama inataka ituletee mzinga hii tuweke pale, ili kama asali ikijaa sio tunapakua hiyo, tupe na mwongozo kwa mnapakuaje kwenye hiyo mzinga au lini mnafanyaje, ndo tutafanya hivi. Lakini mambo ya kusema ufugaji sasa hatuwezi kufuga siku moja, kwa sababu tukifuga tutakula nyama yote, sababu sisi tunapenda nyama, tunapenda nyani, tunapenda tumbili, kwenda swala, digidigi, pongo, paki na mbogo, twiga, hizo tunapenda sisi kula. Mazingira tunatunza, lakini ufugaji imezidi, kwa sababu sisi hatukati hata miti. Sisi tunafuga mazingira ili wanyama wakuwepo, wafu na majani hatuwezi kuchoma, kwa sababu tunajua kuna wanyama watakuwepo. Sasa kuna ufugaji imezidi kwa sisi ndugu wa Wahadzabe. Sasa ng'ombe wapo, sasa kwa leo utapata yule hata mnyama sasa si anakimbia. Inapotokea na changamoto wa wanyama. Kwa sisi kwa sasa hivi, kwa sababu Wahadzabe mpaka sasa hivi tunajua kuongea Kiswahili. Kwa sasa hivi Wahadzabe wanaweza kusaidiwa na mashirika mengi. Inaweza tukaletewa cha nani mahindi, msaada. Kwa hiyo hata sasa hivi kwa jinsi tulivyomo, yani kwenye hii jinsi tulivyomo, kuna utalii, kuna hii ambayo unaweza mtu akajitolea akaleta msaada, sisi tunapata, tunaendelea kuishi. Serikali inatusaidia kututetea msaada tu ya chakula. Kwa sisi ndugu wa Wahadzabe nataka tu, yani sisi ambao tunaishi porini, nataka serikali ituangalie sana, kwa sababu sisi tunaishi hata maji ni mbali, afu maji ni shida. Kwa hiyo serikali tunaomba ili tuletee maji au aje tutupoleta maji nafuu, hata angalau tutaweza kupona pona, sababu nikitoka hapa kilomita ngapi kwenda kuchukua maji na kwa ile ni mbali. Ndio maana serikali tunaomba watuletee maji.